Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Sunga kimakono wigoria geke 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 geke. Hapa hapa fanya hivi, mheshimiwa mwenezi asikie aone amefika nyumbani. Hapa nyosha mkono, angalia wachawi hawajanyosha. Nyosha mkono hivi. Alafu fanya hivi, fanya hivi, ngoboko ngoboko, swela swela swela. Alafu tunaanza. Nikisema unafanya sawa sawa Nikifanya unasema sawa sawa Sijui nikagonge maji au nikagonge umeme au nikagonge barabara au nikagonge dawa au nikagonge umeme Wewe Shinyanga oye! Mheshimiwa mwenezi ambaye leo wewe umefika kuwa mgeni wetu maalum, na ni mgeni maalum kwa sababu kubwa zilizotangulia. Sababu ya kwanza, tangu kuteuliwa kwako ni miezi mitatu sasa, lakini leo umefika Shinyanga na umepewa heshima kubwa kwa ardhi ya Wasukuma baada ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupewa heshima katika ardhi hii na ardhi ya machifu Tanzania kuitwa Chifu Hangaya. Wewe umebahatika, lakini kwa sababu sifa zako zimepitiliza viwango vya kawaida, leo umekuwa Nsumbantale hapa katika mkoa wa Shinyanga. Hongera sana mheshimiwa. Kwa kweli unastahili kwa ubobevu wako, kwa weledi wako, kwa huruma yako na mapenzi mema yaliyopo kwa Watanzania umeyaonyesha katika kila maeneo. Mheshimiwa, kwa sababu mimi nimepewa muda mchache wa dakika 2 kusalimia, ingetosha tu kusema shikamoo wananchi wa Shinyanga, mabosi wangu wakasema maraba, nikarudi pale. Lakini uniruhusu mheshimiwa, walau niseme machache mema ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameyafanya kwa wananchi wa Shinyanga baada ya kumpelekea maombi na kumwambia Shinyanga kuna mambo mengi ya kufanyika. Alinielewa mama huyu kwa mapenzi ya dhati. Naomba nitoe ushuhuda kwako leo na niwaeleze hapa wananchi wa Shinyanga ambao wanajua haya, lakini zaidi wewe pia umfikishie Mheshimiwa Rais salamu za kwamba wananchi wa Shinyanga tunashukuru mno, lakini umkumbushe kwamba pamoja na kushukuru, Waswahili walisema kushukuru ni kuomba tena. Tutakuwa na maombi machache. Wana Shinyanga, piga makofi. Mheshimiwa Mwenezi Taifa, kwa heshima kubwa niliyo nayo kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, jemedari wetu, hapana chezea, Mzee Mabara, lakini pia katibu wetu dada Odilia, pembeni yako unaye mbobevu wa chama na serikali, mama yetu Christine Mdeme, ambaye yeye pia chama anakijua, serikali anaijua, haijawa shida katika kuleta maendeleo. Pembeni yake pia yupo mnyamakazi ambaye anaitwa Johari, mkuu wa wilaya yetu. Hawa wote kwa pamoja naomba mwapigie makofi mengi, Mwenyezi Mungu asikie. Ukweli tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ametuletea viongozi shupavu sana. Bila kusahau kamati ya siasa mkoa. Kwa sababu ya muda sitawataja majina, lakini naheshimu kwa sababu wamenisaidia kutekeleza majukumu yangu, pamoja na uongozi wa kamati ya siasa wilaya ukiongozwa na mwenyekiti, katibu na viongozi wetu, bila kusahau ambao tunapambana nao kulia na kushoto, kukaba mbele na nyuma, maheshimiwa madiwani wakiongozwa na mstahiki meya, wapigieni makofi mengi sana. Na washukuru pia viongozi wa serikali wote, wa chama, dini na wote ambao wananchi wa Shinyanga tumefanya maendeleo. Mheshimiwa mwenezi wetu taifa, Mheshimiwa Christian Paul Makonda, comrade, hapa Shinyanga yapo mambo mengi ambayo tumeyafanya kwa kipindi kifupi cha miaka mitatu, sasa ni minne kasoro. Tangu nilivyochaguliwa na tukanadi ilani ya Chama cha Mapinduzi, kero za hapa namba 1 ilikuwa kuna shida kubwa ya miundombinu. Tumejitahidi kwenye miundombinu kwenye awamu ya kwanza, nikajitahidi kupambana kuangalia kwanza kuainisha maeneo yote yenye miundombinu korofi. Tukaona madaraja ambayo yamekuwa changamoto kwenye kata mbalimbali. Katika hayo maeneo yapo maeneo ya Badakuli, maeneo ya Kitangili na maeneo mengine Ndala, Masekelo na maeneo mengine. Mheshimiwa Mwenezi, mama huyu Dr. Samia Suluhu Hassan, kupitia hoja tulizozijenga bungeni kupitia wizara, kwa sababu mimi mlinipa heshima kwa niaba ya wananchi wa Shinyanga mkanipa naibu waziri. Kwa pale sinyoshi mkono bungeni. Kazi yangu mimi ni kupita, na niliwaambia mfagio wa zamani unajua kila kona ya nyumba. Nilienda kila kona kutafuta fedha ili tujenge miundombinu.
Katika fedha tulizozipata, tulipata awamu ya kwanza zaidi ya shilingi milioni 500, tukafanya maboresho ya barabara zetu kwenye mitaa katika kiwango cha molam, tukaweka tena pia karavati. Lakini hatua ya pili nikapata tena shilingi bilioni 700. Hatua ya mwisho nikaja kupata bilioni 1.5. Wananchi wa Shinyanga hawa ni mashahidi. Tumeboresha mabarabara japo tuna changamoto ya mvua, na kuja kuomba tena Mheshimiwa Mwenezi, Mheshimiwa Rais afungue mlango. Uongo kweli? Piga makofi, ndio tunaomba hivyo. Bosi ndio huyu, shauri yenu. Shinyanga we. Hey, ukiomba kwa bosi unapiga makofi. Hapo vipi? Makofi yake? Ah, sawa sawa. Kumbe mnataka barabara. Mheshimiwa Mwenezi, pia katika eneo la barabara peke yake haitoshi, kwa sababu tuna mtandao wa lami hapa, tukahitaji kuongeza maeneo mengine. Nikafanya hivyo katika kuhakikisha tunaenda kuchochea maendeleo, kutafuta katika kila maeneo. Tumepata fedha kutoka upande wetu wa halmashauri, fedha ilikuwa haitoshi, kwa sababu wakati naingia madarakani na waheshimiwa madiwani hawa tulikuwa tunakusanya fedha shilingi milioni 800 mpaka bilioni 1 kwa bahati nasibu. Lakini tukaja kugundua mambo mawili. Aidha ukusanyaji haukuwa mzuri au kulikuwa kuna matundu mengi kuliko mdomo wa kukusanya. Mdomo wa kuweka mfuko kwenye kikapu ni mmoja, lakini matundu ya kutoka yakawa mengi. Mheshimiwa Mwenezi, leo tunakwambia halmashauri ya manispaa hii tunakusanya shilingi bilioni 5 mpaka 6 kutoka milioni 800. Jambo la kumpigia makofi Dr. Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi, hapana chezea. Mheshimiwa, fedha hizo zikatusaidia. Tuanze na fedha ambazo sisi imetusaidia kutengeneza miradi yetu wenyewe. Nikamwambia mkurugenzi aliyekuja hapa, nikamwambia naombeni mkurugenzi mzuri. Akaja mkurugenzi hapa, tukaweka mikakati yetu na waheshimiwa madiwani na kwenye kamati ya fedha. Tukakubaliana kuanza kuboresha maeneo yetu. Tumeboresha viunga vingi sasa hivi Mheshimiwa Mwenezi, lakini pia majengo tumejenga mengi kwa fedha zetu za ndani. Soko kuu tunalijenga, tulikuwa tunaomba kula kwa shida, sasa hivi linapanda kwenda angani. Tumejenga soko kuu pale. Na tunaomba fedha pia ili tuweze kumalizia, kwa sababu ya own source tutazitumia vibaya sana hizi fedha kama tutaweka na kuendelea kuweka kwenye miradi hiyo peke yake. Tumejenga pia masoko mengine Mtumbani, Ngokoro. Tumejenga pia Ibinzamata, thamani ya shilingi milioni 300, milioni 600, lakini hiyo yote ni kwa fedha za ndani. Pale tumeweka mradi wa zaidi ya shilingi bilioni 1, na kama tutamaliza mradi wote takriban inaweza ikafika zaidi ya bilioni 2. Hii tumeenda phase 1 pale soko kuu, tunaenda awamu ya pili. Hii Mheshimiwa Mwenezi ilikuwa ni kupima misuli yetu kama viongozi kwamba tunaweza tukapata fedha za kutosha tuibadilishe Shinyanga yetu. Shinyanga zamani, Mheshimiwa Mwenezi, ulikuwa ukiona magari mazuri yanayokuja kama hivi ujue kuna msiba. Lakini sasa hivi gari nzuri zinakuja kwa sababu watu wanajenga Shinyanga, maendeleo yapo, viwanja tumepima tumepata zaidi ya shilingi bilioni 1. Tunaendelea kujenga na magorofa leo unayaona yanaenda hewani kwa sababu Katambi yupo, mbele yake ni Mama Samia na nyuma yake madiwani. CCM oye! Yaani wewe usiposema CCM oye na kavu ukasema oye utaugua malaria kwa sababu hamna chama kinachoweza kufanya haya. CCM oye! Wale wenzetu Mheshimiwa Mwenezi wako pale, kazi yao ni kupiga kelele, lakini hawana nguzo hata moja ya umeme. Katambi ameleta umeme, tumepewa na Dr. Samia Suluhu Hassan shilingi bilioni 3. Tunatandaza umeme kuanzia hapa mjini kwenda mpaka Ibadakuli, sema mpaka Galamba. Tumetandaza nguzo za umeme. Tumetoka Galamba kwenda Kolandoto. Nazungumza sasa tumeenda maeneo ya Kambarage. Tunatandika nguzo za umeme zinakwenda kule, ndege wanapata pakutua, lakini watu wanawasha umeme. Tumeenda Kolandoto, tumeenda mpaka maeneo ya Machimboni kule Wanubi.